Hapa nipo katika kata ya Levolosi, barabara ya Mianzini Mataa, ambapo leo tarehe 8 barabara hii imekwenda kuanza ujenzi wake. Kama unavyoona, barabara hii inatakiwa kuwekwa lami na leo ndio siku rasmi ambayo barabara hii imeanza kutengenezwa.
Kwa majina naitwa Agustino Kamili Matemu, ni diwani wa kata ya Levolosi. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai wa leo kuweza kukutana pamoja. Hivyo nipende kuwashukuru na ninyi kwa mahudhurio haya. Basi nipende kusema kwamba harakati za ujenzi wa barabara hii umeanza.
Na pia tupo na meya wa jiji hili la Arusha ambaye naye amekuja pamoja na diwani kuja kuangalia ujenzi huu ambao umeanza katika siku ya leo tarehe 8.
Na huu ni mchakato tu wa kuelekea kwenye uwekaji wa lami kwenye barabara hii. Kwa hiyo tunaomba tuishukuru serikali ya Rais Amin Samia Suluhu Hassan kwa upendeleo huu waliotupa, lakini mbunge pia amekuwa akipiga kelele,
Vile vile tupo na mbunge wa jiji hili la Arusha ambaye yeye ameacha shughuli zake zote za bunge na kuja kuangalia barabara hii.
Tunaomba mtoe ushirikiano kwa wakandarasi watakapokuja hapa. Kuna alama zimewekwa kwenye maeneo mbalimbali, naomba tuziheshimu zile alama. Wale ambao wameshajazishwa fomu, kuna haki zenu mnatakiwa mpewe, taratibu zitafuatwa na haki zenu mtapata, lakini wakati huo msizuie utekelezaji wa nini, wa ujenzi wa barabara. Sasa barabara ikikamilika hii, changamoto nyingi sana zitakuwa zimeondoka.
Nimshukuru sana Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wetu, kwa kulisikiliza hili, kwa kuiona kero hii, na nilimuomba wakati wa kuanza ujenzi wafike hapa. Hatimaye amefika, mmemuona kwa macho yenu. Mbunge, nikushukuru sana. Pia niweze kumshukuru meya wetu Maxmillian Iranqhe kwa kuweza kuliona hili, na ninyi mmelisemea kabisa ni barabara yake ya kwenda nyumbani. Nadhani kwa kero hii ilikuwa na mkera na yeye.
ambako zoezi hili lilianza kwenye baraza la madiwani, ikachukuliwa ikapelekwa bungeni, ambako mbunge alipiga kelele, na sasa shughuli imeanza. Mimi niseme maendeleo ni process, ni mchakato, sio kitu ya siku moja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuungana basi kwa hili, ili kwamba barabara hii iwekwe lami na itufaidishe sisi sote, kwa sababu mimi naamini ikiwekwa lami, changamoto ile ya mabonde, milima na kila kitu itakuwa haitakuwepo tena. Lakini nitoe wito kwa waendesha bodaboda, barabara ikishakuwa lami, mwendo utakuwa wa kasi kweli kweli. Niwaombe ndugu zangu, vijana wangu, rafiki zangu, bado mna maisha ya kuishi, bado mna wake wa kuwatunza, bado mna watoto wa kuwasomesha. Ninaomba msiwaache watoto wenu, msiwaache wake zenu kwa kukimbiza pikipiki ambayo itawaletea ajali,
Mtazamaji, naenda kuongea na baadhi ya wananchi na wafanyabiashara mbalimbali na wanaotumia katika kupita njia hii, watatueleza ujenzi unakwenda kuanza kwenye hii barabara. Unalipokeaje swala hilo?
Nini? Ujenzi unaenda kuanza
Unaenda kuanza kwenye hii barabara, unalipokeaje?
na mimi nitaweka kwenye kumbukumbu yangu. Ya, kwa sababu kwanzia nimezaliwa mpaka nakuwa mpaka sasa hivi ile barabara pale kwenda nyumbani kwetu ile haina lami. Kwa hiyo itakuwa ni kumbukumbu pia tumewekewa lami na changamoto pia itapotea, tutakuwa tunaendesha bajaji. Kwa hiyo vyombo vya usafiri pia vitakuwa rahisi kumfikia mteja.
Tupo na wakina mama hapa.
Kwa majina naitwa Agnesi, naishi hapa Mianzini. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa viongozi wetu ambao wameweza kulijua hili tatizo.
Kwa swala hili kulisikia, mimi kwangu mimi ni furaha kubwa sana, itakuwa ni msaada mkubwa sana.
kwa sababu barabara itawekwa mitaro. Niwaombe pia, ni jukumu letu kusafisha ile mitaro, tusigeuze mitaro ikawa ni sehemu ya kutupa takataka, kwa sababu maeneo mengi ambayo barabara zimewekwa lami, ninaona watu wanageuza mitaro ya kupitisha maji kuwa sehemu ya kutupia takataka. Kwa hiyo nikasema hilo nalo nilisisitize, lakini niwaombe pia tuungane kutoa ushirikiano kwa wakandarasi wetu, ili wanapofanya zoezi hili basi wafanye katika namna ambayo ni rahisi, kwa sababu mimi naamini watu wa mita 200 ni watu wastaarabu, ni watu waelewa na ni watu wanaopenda maendeleo.
Wananchi wamefurahi sana, wanaangalia, japo walikuwa hawaamini kwa siku zote, kwa sababu walikuwa wanaambiwa itatengenezwa, itatengenezwa, lakini leo kama unavyoona mtazamaji, ujenzi unaendelea na umeanza kufanyika mara moja mara tu baada ya diwani kutangaza kwamba barabara hii itatengenezwa katika siku ya tarehe 8. Kama unavyoona ndio barabara inatengenezwa, wananchi wanashangaa, wanafurahia. Mimi ni Nasma Abdul.